Ni hali ya kutamaisha kuwa Wakenya tunauana wenyewe kwa wenyewe, na ni matumaini yetu kuwa vyombo vya usalama vitaimarisha doria ili kuzuia maafa hata zaidi. Wakazi wa kaunti ya Kiambu sasa watapata maji kwa awamu baada ya serikali ya kaunti hiyo kuamuru hivyo kufuatia kupungua kwa maji kwenye mabwawa. Misimu kadhaa ya ukosefu wa mvua imepelekea kushamiri kwa ukame na kuchangia pakubwa kupungua kwa kiwango cha maji maeneo kadhaa nchini. Tupate habari hiyo kutoka kwa mwanahabari wetu Phoebe Wang'ombe.
Ati nĩo megũthugwo nĩ athuri a Kiambu.
Wakazi wa kaunti ya Kiambu wataanza kupokea maji kwa vipimo ikiwa hali ya ukame itaendelea kuongezeka. Hii itasaidia kuhakikisha kuwa maji yamewafikia wakazi wengi katika kila sehemu ya Kiambu. Kwa mujibu wa kamishna wa Kiambu, Joshua Nkanatha, walifikia uamuzi huu kwa kushauriana na pande zote na kutokana na Kiambu kukauka.
Tumesema tunaanza water rationing kuanzia leo, lakini priority yetu itakuwa ni wale domestic users. Hao wengine wanalima watakuwa wanapewa maji, kwa sababu also lazima tufanye nini, tukule, na watu wale wameajiriwa kwa mashamba wasifutwe, lakini priority yetu ni maji ya kukunywa.
Na huko Laikipia,
Nurses, we have clinical officers.
Gavana Joshua Irungu ameahidi kushirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu ili kuweza kushughulikia hali ya ukame inayoendelea katika kata yao. Haya yanajiri huku kaunti hiyo ikiwa kati ya kaunti zilizoathirika zaidi na ukame.
Sisi kama serikali kubwa, mawaziri wote wa kaunti, chief officers wote wa kaunti, directors wote wa kaunti, siku ya leo we have declared that kila mtu wao lazima ashagie na tusaidiane na tuhakikisha kwamba all members are going to be live members of Kenya Red Cross Society.
Wizara ya Afya kaunti ya Kiambu imeeleza kuwa magonjwa ya ukosefu wa maji na lishe bora yanaongezeka katika kaunti hiyo. Haya ni kwa mujibu wa waziri wa afya kaunti ya Kiambu, Daktari Mbuthia Maina, na mkurugenzi mkuu wa hospitali binafsi za Avenue Imran Osman. Wawili hao wakielezea jinsi serikali ya Kiambu imeshirikiana na wawekezaji binafsi katika sekta ya afya kuboresha afya kwa wakazi wote wa kata ya Kiambu. Waziri amewahakikishia wakazi wa mkoa huo kuwa tayari pesa zimetolewa ili kumalizia miradi ya hospitali iliyosimama.
Ameamurisha zile hospitali zote zimekwama, na ameongea na wale walikuwa wanafanya hiyo kazi, wale wako site na wale wametoka site, ameongea na wao, amewalipa na amewaambia warudi kwa site, ndio hospitali zote zile zilikuwa zimekwama zimalizike na tuweke madaktari na tuweke madawa.
Phoebe Wang'ombe, Look Up TV.